Tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na zinafuatwa. Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba.
Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Leo kipindi chetu kipo mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, mahali ambapo pia zoezi la anwani za makazi linaendelea. Na kama ambavyo unafahamu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelita zoezi hili ni operation maalum ili kuhakikisha kabisa kwamba ifikapo mwezi wa 5 zoezi hili linakamilika na kufungua njia kwa ajili ya kufanikiwa kwa zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuungane mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Ndugu mwananchi, zoezi la kutambua anwani za makazi linaendelea nchi nzima. Shirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wako kutambua na kuweka jina la mtaa, namba ya nyumba na postcode ya kata yako kabla ya Mei 2022. Unaweza kutambua postcode yako kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. Pakua app ya NAPA kutoka Play Store au tembelea tovuti ya napa.mawasiliano.go.tz au piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha fuata maelekezo. Au tembelea www.tcra.go.tz/postcode. Postcode kwa maendeleo ya taifa letu.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, karibu sana Dodoma. Leo tupo Dodoma, tunaangalia zoezi la anwani za makazi linavyoendelea. Nipo njia panda roundabout kwenye barabara ya Matini, barabara ya Nyerere na barabara inayoelekea hospitali hapa Dodoma. Mtazamaji, hebu tuanze kuangalia kampeni hii ambapo hivi karibuni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Nape Nnauye alizindua kampeni ya kwenda kuhamasisha zoezi hili la anwani za makazi mikoani, na ziara yake ikianzia hapa Dodoma katika uwanja wa ndege. Alipata nafasi ya kuzungumza na wanahabari, kuzungumzia dhamira yake ya kwenda kuhamasisha zoezi hili ili liweze kufanikiwa na ifikapo mwezi wa 5 liwe limekamilika kabisa. Waziri Nape anasema huko mikoani anakwenda kushuhudia kazi inavyoendelea. Tupate nafasi ya kumsikiliza waziri mwenye dhamana hii Mheshimiwa Nape Nnauye.
Nataka kuwaomba Watanzania, jambo hili ni la kwetu, mfumo huu utatusaidia sisi. Manufaa yake yamesemwa sana, sina shaka kwamba manufaa yameeleweka. Ninachowaomba kila Mtanzania aone aibu kukaa mahali ambapo nyumba yake haina anwani, lakini pia si vibaya kumsukuma jirani yako ambaye hana anwani ya makazi, kumwambia aende kwenye serikali ya mtaa wake, ya kijiji chake, ya kitongoji chake, apewe maelekezo namna ya kuweka anwani ya makazi kwenye maeneo yetu. Ni matumaini yangu tukishirikiana kwa pamoja tutaiondoa nchi yetu kule ilikokuwa, tutaiweka katika orodha ya nchi za kistaarabu kwamba leo unaweza ukapata huduma ukiwa nyumbani kwako. Katika mazingira haya ambayo dunia inakwenda kidigitali, si busara kukubali kuachwa nyuma. Unaagiza bidhaa, unaanza kutoa anwani kichwani, nadhani si jambo zuri. Wito wangu asubuhi ya leo, tumuunge mkono Rais Samia kwenye operesheni yake hii, lakini tujitendee haki na sisi wenyewe wa Tanzania kuhakikisha tunaweka anwani za makazi. Tuna tathmini yetu inaonyesha kwamba tumefika karibia asilimia sasa 68, 69. Lakini bado kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Kuna mikoa ambayo bado haifanyi vizuri sana, ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, na kuna mikoa ambayo inafanya vizuri sana ikiwemo mkoa wa Lindi na baadhi ya mikoa mingine, na kuna mikoa ambayo iko katikati. Katika mazingira hayo, kwa kuwa muda umeisha, tunatakiwa tukabidhi huu mfumo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Sasa kwa muda uliobaki tumekubaliana kwamba tuongeze nguvu kwenye kuongeza hamasa ya utekelezaji wa mfumo, lakini nguvu kwenye kuongeza ukaguzi, kwenda kuona site kwenyewe, kwa sababu mfumo Unahusisha ukusanyaji wa taarifa, upandishaji wa taarifa kwenye mfumo, lakini uwekaji wa alama ambazo ni namba na majina ya mitaa ambayo ndio mfumo wenyewe.
Naam, mtazamaji, ni kweli kabisa Watanzania tunapaswa kujisikia aibu kuishi katika maeneo ambayo hakuna anwani za makazi, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameturahisishia kabisa zoezi hili, kwa sababu kila Mtanzania inabidi ashiriki na kuweza kufanikiwa kupata anwani ya makazi, lakini pia na postcode ambazo zitatusaidia basi katika kurahisisha huduma za kijamii, kupata huduma za kijamii kwa wananchi wetu. Na mtazamaji, Mheshimiwa Nape ziara yake ikaendelea, akaenda katika mikoa ya Lindi pamoja na Ruvuma. Na katika mkoa wa Ruvuma, hebu tumsikilize mkuu wa mkoa wa Ruvuma akimkaribisha Waziri Nape na kuzungumzia namna ambavyo zoezi hili linavyoendelea.
Mheshimiwa Waziri, kwetu sisi kwa ufupi tu nikwambie tunaendelea vizuri na zoezi letu, lakini zoezi lisingeweza kwenda vizuri bila kujiridhisha na hali ya ulinzi na usalama. Na postcode ni sehemu muhimu sana ya kutuwezesha tuweze kuchachua namna ya kufikia maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukushukuru kwa kuona inafaa kutupitia katika ziara yako ya kikazi, sisi kama mkoa wa Ruvuma uweze kujionea namna ambavyo tunaendelea na operesheni hii muhimu sana.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma akiwa anazungumzia utekelezaji wa zoezi hili la anwani za makazi katika mkoa huo wa Ruvuma. Sasa ikaja zamu ya Mheshimiwa Nape Nnauye kuzungumzia. Kwa kweli amewapongeza mkoa wa Ruvuma kwa namna ambavyo wanaendesha zoezi hili na akajivunia kwamba kazi imefanyika.
Kwa nafasi hii kuwapongeza sana Ruvuma, mmefikia hatua kubwa sana. Mheshimiwa Rais akafanya uamuzi wa kuifanya kuwa ni operation maalum, na baada ya kuwa ni operation ikapewa muda maalum. Kwa hiyo tunatakiwa mwezi Mei tarehe 22 hivi tuwe tumekamilisha, tumkabidhi Mheshimiwa Rais mfumo na uanze kutumika kwa wananchi, lakini pia uendelee kutumika kama sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo sasa tarehe yake imetangazwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja Ruvuma kama sehemu ya maeneo ambayo operesheni hii inatekelezwa.
Mtazamaji, sasa hebu tuachane na ziara ya Mheshimiwa Nape Nnauye ambayo mpaka sasa inaendelea katika mikoa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha tu zoezi hili la anwani za makazi. Turejee hapa mkoani Dodoma ambapo tunaye Joseph Mafuru, yeye ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Anazungumzia pia kwa upande wake namna ambavyo utekelezaji wa zoezi hili unavyoendelea.
Kazi inaendelea, tunazunguka Dodoma nzima kwa sasa, kwa maana kwenye kata zetu 41 na mitaa yetu 222, wataalamu wote wako kwenye kona hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili la anwani za makazi linakwenda kama ambavyo limepangwa. Deadline yetu tulipewa tarehe 30 mwezi wa 4. Niwakumbushe wakuu wa taasisi zote za serikali na binafsi Dodoma, tujitahidi kabla ya tarehe 15 tuwe tumeshatengeneza address kama hizi kwenye taasisi zetu na tuzifunge.
Naam, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru akiwa anazungumzia kuhusiana na zoezi hili na utekelezaji wake. Na kama ambavyo unafahamu, Dodoma ina jumla ya kata 41 na mitaa 222 na yote inatakiwa ifikiwe na anwani za makazi zitakazopelekea kurahisisha upatikanaji wa huduma katika masuala mazima ya kijamii.
Enyi wananchi wetu, tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na zinafuatwa. Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba.
Naam, mtazamaji, hebu tupate nafasi sasa ya kumsikiliza mratibu wa zoezi hili la anwani za makazi hapa mkoani Dodoma. Huyu ni Joseph Mkuba kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Anazungumzia kuhusiana na kazi zinavyoendelea na hatua iliyofikiwa mpaka sasa.
Leo tumefanikiwa kumkabidhi mkurugenzi anwani yake ya makazi kama ambavyo inaonekana hapo, lakini hatujaishia hapo katika kumkabidhi tu, bali pia tusisitize kama ambavyo amesema, lazima zile taasisi za serikali ama taasisi binafsi washiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kutekelezwa.
Ushiriki wao utakuwaje? Ushiriki wao ni pamoja na kuchangia gharama za miundombinu, ikiwa ni pamoja na nguzo na mbawa. Tuje kwenye hali ya utekelezaji. Zoezi hili tumezianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2022 na mpaka sasa tumeshafikia kata 38. Bado kata tatu tukwenda kumaliza zoezi. Na katika utekelezaji wake sasa tuko zaidi ya asilimia 60 mpaka sasa. Kwa tuna maana baada ya hizo siku mbili tatu ambazo zimebaki tutakwenda kumaliza asilimia zote na tutakwenda kuongoza katika halmashauri zote za Tanzania. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba zoezi hili linakwenda kufanyika kwa umakini na tutakwenda kutimiza malengo yote ambayo tumekabidhiwa. Wito wangu kwa wale wadau wote ambao wanashiriki katika zoezi hili wajitokeze kwa wingi ili kuweza kulitekeleza jambo hili, bila kuwasahau watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenye viti, kwa sababu hao ndio kiini kikubwa cha utekelezaji wa zoezi hili. Asante sana.
Mtazamaji, tumeweza kufahamu umuhimu na faida za anwani za makazi, namna ambavyo zitakunufaisha wewe mwananchi hapo ulipo katika masuala mazima ya upatikanaji wa huduma za kijamii, lakini pia hata kukutambulisha. Ndiyo, ukitaka kwenda sehemu fulani, taja basi jina la mtaa, taja anwani ya makazi, utafika. Lakini pia kama utahitaji huduma ya kijamii itakufikia kwa haraka zaidi. Mtazamaji, kumbuka niko hapa Dodoma. Itakuwa si vizuri sana bila kuzungumza na wananchi kuhusiana na zoezi hili la anwani za makazi linavyoendelea. Hebu tupate nafasi sasa kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali hapa Dodoma.
Ndugu mwananchi, zoezi la kutambua anwani za makazi linaendelea nchi nzima. Shirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wako kutambua na kuweka jina la mtaa, namba ya nyumba na postcode ya kata yako kabla ya Mei 2022. Unaweza kutambua postcode yako kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. Pakua app ya NAPA kutoka Play Store au tembelea tovuti ya napa.mawasiliano.go.tz au piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha fuata maelekezo. Au tembelea www.tcra.go.tz/postcode. Postcode kwa maendeleo ya taifa letu.
Mtazamaji, tupo katika eneo maarufu la Nyerere Square hapa Dodoma, mahali ambapo wananchi huwa wanakuja kupunga upepo na kupata picha mbalimbali za ukumbusho, kwa sababu ipo sanamu ya muasisi wa taifa letu la Tanzania, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama ambavyo unaona, hii ni sanamu ambayo inavutia wengi, wanakuja kupata picha za ukumbusho. Wanabambo la mtaa kutoka TCRA tukasema hapana, tuzungumze na wananchi kuhusiana na zoezi hili la anwani za makazi. Mimi ni Beni Mwanantala, ninaye hapa mwana Dodoma. Karibu sana mzee wangu. Karibu sana bwana. Mzee wangu, habari yako bwana?
Nzuri bwana, habari za kazi?
Salama kabisa. Mwangalie mtazamaji yule pale. Unaitwa nani bwana?
Oh, mimi naitwa bwana Jacob Chiliba. Nashukuru sana.
Jacob Oshiri, hebu tuambie kuhusiana na zoezi la anwani za makazi, unalielewa vipi?
Kwa kweli anwani ya makazi naielewa kama ni huduma muhimu ambayo kwa jamii ambayo itawezesha mtu anapokuwa na shida yoyote kuweza kusaidiwa kwa haraka, kwa sababu ni utambulisho ambao ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wenzangu tuendelee kujitokeza kwa wingi na tusiogope. Anwani ya makazi ni jambo la muhimu kwa huduma za kijamii. Kwa hiyo nashukuru sana.
Vipi waliokuja kuweka namba zile kwenye nyumba zetu walikufikia na wewe?
Mimi bado hawajanifikia, lakini waliwahi kupita wakaniambia kuwa watapita, lakini mpaka sasa hivi bado hawajafika.
Unawasubiria, sio? Yawezekana muda huu wakawa wanapita sasa, inabidi uwahi nyumbani.
Nasubiria na ndio muda huu inaweza ikawa wanapita, nitawahi nyumbani na kuna watu nimewachia maagizo sana.
Mzee, safi sana. Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni mkazi wa Dodoma. Ninaye mwingine hapa pia. Bana, karibu sana bwana. Karibu sana bwana. Yuko hapa. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, unaitwa nani bwana?
Naitwa Meshak Julius.
Mesha Julius, mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Moro lakini Morogoro, lakini kwa hapa Dodoma nipo tu kikazi.
Safi. Hebu mwambie mtazamaji namna ambavyo zoezi la anwani za makazi zitakavyokuwa na umuhimu na faida kwa mwananchi.
Anwani za makazi ni nzuri of course kwa sababu zina faida nyingi. Tukisema kwamba faida nyingi tunazungumzia mojawapo ni kutambulisha unapotokea. Pia unaweza ukapata huduma za kijamii ambazo ni muhimu sana wewe kuzipata. Endapo labda umezidiwa, magari ya uokoaji yanaweza yakatokea, magari ya kubeba wagonjwa yanaweza yakatokea. So ni kitu kizuri, ila pia kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba anwani za makazi ni kama kitu ambacho ni kitakutambulisha wewe kwenye nchi na serikali yako, kwa sababu utakapokuwa na anwani ya makazi, cha kwanza hata huduma ya sensa unaweza ukapata kwa urahisi, na unaweza kujua kwamba tukihitaji kumpata huyu mtu tunaweza tukampata kwa namna gani. So kuna fursa nyingi unaweza kukutana nazo, lakini Kama huna hiyo anwani ya makazi ukakuta zinakupita bure bure, hususan kama sisi vijana, hata wazazi wetu na nchi nzima kiujumla.
Bwana, kushukuru sana.
Haina shida.
Asante sana. Mtazamaji, ni kukumbusha tu kwamba Mheshimiwa Waziri Nape, waziri mwenye dhamana hii, yeye yupo katika mikoa mbalimbali hivi sasa kuangalia utekelezaji wa zoezi hili na namna ambavyo zoezi linavyoendelea. Na tena anawafikia kwa haraka zaidi wananchi kwa sababu anatumia usafiri wa helikopta ya Jeshi la Wananchi JWTZ ili kwenda kuhimiza kufanikiwa kwa zoezi hili. Nikwambie tu, kufanikiwa kwa zoezi hili la anwani za makazi litakwenda kufungua njia ili kufanikiwa kwa zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Bado tupo Dodoma, tunazungumza na wakazi wa Dodoma. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, naitwa Beni Mwanantala.
Enyi wananchi wetu, tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na zinafuatwa. Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Ninaye hapa brother. Mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa John Benjamin.
John Benjamin.
Ndio.
Bana, hivi gharama ya kusugua kucha kama hivi ni kusafisha ama unasugua, unafanyaje?
Hapa unazisafisha kwanza, yani unazisugua, alafu unasafisha. Ukishazisafisha kuna uchafu wa pembeni unatoa. Ya, ukishatoa vizuri unamosha na maji kama ni ya baridi au ya moto. Then unampaka mafuta.
Akikamilika kabisa shilingi ngapi jumla?
Inategemeana natengeneza vipi.
Lakini bei ya mwisho kabisa chini ni shilingi ngapi?
Bei ya chini huwa tunaanzia kuanzia 3,000,
Bei kubwa kabisa ambayo umewahi kuuza ni ipi?
10,000 ambao rangi ya
10,000. Bana, hapa kuna hela hapa, hapa kuna hela. Inabidi anwani za makazi zije. Sasa hebu niambie ndugu yangu, vipi kuhusiana na anwani za makazi unazungumziaje?
Anwani za makazi kwa upande wangu mimi naona zitatusaidia sana. Zitatusaidia kwa sababu zitatuwezesha licha tu ya wateja kwanza, hata kwenye dharura au majanga ya zinaweza kutusaidia. Kama kimfano moto umetokea sehemu, unataja tu ile kodi yako na unawaelekeza pale mahali ulipo. Kama kimfano hata kama unahitaji huduma ya matibabu, unaweza kama dharura imetokea unahitaji ambulance, ya unaweza ukapata. Kama kimfano kama unataka kutuma mzigo wako kwenda sehemu fulani, kimfano kama unatuma kwenda Chang'ombe au Msalato, labda unaweza kukuta nyumba ina namba fulani. Kwa hiyo unaweza kumwambia yule mwenye usafiri, nyumba yangu ni namba fulani, ya anakufikishia mzigo wako.
Sasa wewe hapa ndugu yangu ni mtu wa urembo, ili upate wateja wengi waelekeze, lazima anwani ya makazi uipate. Vipi, umejiandaa vipi?
Tumejiandaa kuipokea kwa upande wa Nyerere Square. Kama itakuwepo itakuwa ni vizuri na tunaweza tukapata wateja ni wengi, tunaweza tukawapata.
Au sio?
Ndio.
Bana, kushukuru sana. Mtazamaji, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tunazungumza hapa na Watanzania katika eneo hili la Nyerere Square. Mtazamaji, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameita kampeni hii ni operation maalum ili kuhakikisha kabisa kwamba ifikapo mwezi Mei mwaka huu zoezi hili linakamilika, kila Mtanzania anapata anwani ya makazi pamoja na post code ambazo zitaonesha maeneo muhimu ya utambulisho ili mwananchi anapopata huduma, anapopata tatizo lolote, anapata huduma ya haraka zaidi ya kijamii. Bado nazungumza na Watanzania wako hapa Nyerere Square. Mambo, unaitwa nani bwana?
Poa. Teresia Yona, Songea.
Teresia nani? Yona. Mwenyeji wa wapi wewe? Songea. Karibu sana. Hebu niambie nini umuhimu wa anwani za makazi?
Kwenye umuhimu wa makazi, ya kwanza ni utambulisho. Inasaidia kutambua wananchi sehemu waliopo na shughuli wanazozifanya. Ndio. Umuhimu mwingine, inasaidia katika kuleta maendeleo, mini zile shughuli za kijamii zinaweza zikawafikia kwa urahisi kutokana na anwani za makazi. Yeah.
Na pengine vipi umejiandaa vipi kupokea mfumo huu ambao ni muhimu kweli kweli katika upatikanaji wa huduma za kijamii?
Nimejiandaa vizuri kupokea pia na kuhesabiwa naweza nikasema.
Kwa sababu ya sensa ile ndiyo.
Ndio, kwa ajili ya sensa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mwananchi.
Mheshimiwa Rais kila anapokwenda sehemu kukutana na wananchi ama kwenye mikutano anazungumzia anwani za makazi na sensa ya watu na makazi. Pengine unazungumzia vipi kazi hii ya Mheshimiwa Rais ya kuhimiza wananchi kushiriki?
Ni kazi nzuri sana na inasaidia sana kwenye shughuli za kijamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni Ni mchakato ambao unaendelea na ni mzuri, naweza nikasema.
Nini unawaambia vijana wenzio kuhusiana na zoezi hili?
Kitu ambacho nawaambia kwamba wawe tayari kwa ajili ya huu mchakato, ni kwa ajili ya maendeleo yetu ya kila Mtanzania.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, bado tupo katika eneo hili la Nyerere Square hapa Dodoma, mahali ambapo ndugu zetu wa Tanzania wanapata upepo na kupata burudani mbalimbali, lakini pia wapo vijana wetu ambao wamejiajiri kwa ajili ya kutengeneza urembo kwa kina dada na mambo mengine kuendelea. Lengo tu ni kwamba kazi inaendelea. Tunao hapa, tunazungumza nao. Brother, mambo vipi bwana?
Fresh.
Unaitwa nani kiongozi?
Frank.
Frank nani?
Frank Deus.
Frank Deus. Unafanya nini hapa wewe?
Hapa najishughulisha na huduma ya kucha hapa.
Huduma ya kucha, mambo ya urembo urembo eh?
Ndio.
Hebu niambie ndugu yangu, wateja wako unawapataje? Wakitaka kufika hapa wateja wako unawapataje?
Kuwapata kwangu hapa na wakiwa naingia tu hapo ndo tunafuata.
Wakiwa wanaingia hapo?
Hapa sisi tunafanya kazi humo humo. Akiwa anaingia tu mteja ndo namkaribisha, ndo anakuja sehemu kama hii hapa. Ila sehemu permanent kabisa bado haijajulikana.
Bado kabisa, kwa sababu anwani ya makazi hauna, si ndio? Inabidi uipate. Unafahamu umuhimu wa anwani za makazi?
Hapana.
Kwani ufahamu kabisa?
Bado sijafahamu.
Ah, mzee, huje kusikia kitu anwani za makazi, anwani.
Nishasikia sema
Ulisikia wakasema ni kitu gani? Yaani kwa ile kusikia ni kitu gani ukasikia?
nilisikia sema sikufuatilia, sema ndo hivyo tumekutana na yeye sasa hivi hapa ndo tunaongea hivi.
Anwani ya makazi, sawa, ni mfumo ambao unamtambulisha mwananchi anaishi wapi, anafanya nini, shughuli zake ni zipi, lakini pia ni mfumo ambao utarahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Kwa mfano, nyumba yako inawaka moto. Sawa sawa. Sasa unataka kuwaita watu wa fire, zimamoto waje. Wakikuuliza uko wapi, utawaambia niko kwenye minazi sehemu fulani, kuna nyumba magorofa hivi. Lazima useme namba yako ambao watakuja moja kwa moja mpaka pale, sio eh? Au sio bwana? Haya. Dada unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Francis.
Nivida Winifrida Francis.
Winifrida Francis.
Winifrida, hebu niambie, unafahamu kuhusiana na anwani za makazi?
Ninavyojua mimi, anwani za makazi ni sehemu maalum au sehemu ambayo mtu anafanya labda kitu, labda kama ni biashara, anafanya biashara hapo, labda kama anauza kitu, labda mtu akiwa anakuja anajua sasa mtu fulani nitampata sehemu fulani na kitu fulani nitakipata pale, labda ndo ninavyojua mimi.
Na kitu kingine kuhusiana na anwani za makazi, pengine kwenye huduma za kijamii, mfano una mgonjwa nyumbani, unahitaji kumuita daktari aje, unataka kumuelekeza, lakini pengine umetuma mzigo sehemu, unabidi uende sehemu fulani, ama umetumiwa wewe mzigo, inabidi upokee. Hii namba unaizungumziaje
Kwa kweli siwezi kuzungumzia chochote, maana sijui kiundani kuhusu mambo.
kuhusu anwani ya makazi? Lakini unawaambia nini Watanzania kuhusiana na kile ambacho umekielewa?
Mimi nachowaambia labda wawe na sehemu maalum, labda anwani ya makazi, au mtu awe anamjua labda sehemu fulani, ili kama anataka huduma kutoka kwake ajue sehemu rahisi ya kumpata huyo mtu.
Safi, nakushukuru sana eh.
Asante.
Mtazamaji, tunazungumza na Watanzania kuhusiana na anwani za makazi. Tupo Dodoma, Nyerere Square. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, bado tunazungumza na ndugu zetu hapa katika eneo hili la Nyerere Square. Niko na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama, naitwa Nuru Muinga.
Unaitwa nani dada yangu? Nuru Mwinga. Safi kabisa. Dada Nuru, hebu niambie, ukisikia anwani za makazi unaelewa nini dada?
Anwani za makazi ninavyoelewa ni mfumo ambao unasaidia kutambua eneo, ofisi au nyumba. Ndivyo ninavyoelewa.
Ndivyo unavyoelewa. Sasa umejiandaje kutumia mifumo hii ili wewe basi uweze kunufaika na huduma za kijamii?
Of course tayari nikishapata zile namba itanisaidia mimi kutambua eneo nilipo. Kwa hiyo hata kama nahitaji huduma fulani, unaweza ukahitaji ile namba alafu ukafikiwa. Kwa hiyo unaweza ukafikiwa kwa haraka kupewa huduma. Lakini pia wewe ukiwa unahitaji huduma, unaweza ukapata kwa haraka kwa sababu kutambua zile namba. Ndivyo ninavyoelewa mimi.
Safi, nakushukuru sana eh. Mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi kisha narejea kuzungumza na Watanzania.
Ndugu mwananchi, zoezi la kutambua anwani za makazi linaendelea nchi nzima. Shirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wako kutambua na kuweka jina la mtaa, namba ya nyumba na postcode ya kata yako kabla ya Mei 2022. Unaweza kutambua postcode yako kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. Pakua app ya NAPA kutoka Play Store au tembelea tovuti ya napa.mawasiliano.go.tz au piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli kisha fuata maelekezo.
Au tembelea www.tcra.go.tz/postcode. Postcode kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa jina naitwa Madaha Mkwawi, ni mkazi wa kitongoji au kijiji au mtaa wa Amani hapa Chadulu A. Anwani za makazi, faida yake ya kwanza kabisa ni kurahisisha kujuana au kutambua eneo husika la mwananchi au mkazi wa lile eneo. Kingine, kutokupoteana, kwamba inarahisisha kwa sababu kunakuwa na mfumo wa GPS, kwamba hata mimi sipo eneo lile, ni rahisi yeye kumcholea ramani na kufika kwa wakati bila kupotea. Hiyo ndio faida ya mfumo wa anwani ya makazi.
Kwa majina naitwa Paulo Sudai, ni mkazi wa mtaa wa Mtumba. Kwa kweli nashukuru sana kwa ajili ya zoezi hili, kwa sababu zoezi hili ni la muhimu. Kwa jinsi nilivyopewa elimu, nimeona kwamba lina umuhimu sana. Kikubwa zaidi, kutambulika kwa makazi yetu kutatusaidia sasa iwe rahisi sana kwa mtu kuweza kujua mimi nakaa sehemu gani. Lakini vile vile ni rahisi sana hata nikipata mgeni namwelekeza kwamba mimi nakaa sehemu fulani, kama kuna mzigo basi unakuja. Lakini tumekuwa tukituma vifurushi kutoka sehemu nyingine. Sasa badala ya kufuata ofisi za mabasi huko Kimbinyiko na mengine, basi wale wanaweza wakanisaidia kuleta paka nyumbani. Lakini vile vile huduma kwa ajili ya kuzuia majanga, imetokea moto, basi ni rahisi kuwapigia ofisi za zimamoto na unawaelekeza. Kwa hiyo badala ya kuja kuulizia wanakuja moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kama mkazi wa Mtumba ninashukuru sana kwa ajili ya zoezi hili, na ninaomba wenzangu wenye mashaka juu ya zoezi hili watoe shaka, tutoe ushirikiano ili zoezi liweze kufanikiwa. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, hapana shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA, ambapo leo tulikuwa mkoani Dodoma. Tumeangalia namna ambavyo zoezi la anwani za makazi linavyoendelea na Mheshimiwa Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, namna ambavyo ameanzisha kampeni kutembelea mikoa mbalimbali ili kuhamasisha kuhakikisha kabisa kwamba zoezi hili linakamilika ifikapo mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022. Tumeangalia viongozi wa mkoa huu wa Dodoma namna ambavyo wamelifafanua jambo hili kwamba linakwenda vizuri. Hapana shaka malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma nzuri ya kijamii basi yanakwenda kutimia, kwa sababu tu Watanzania tumeonyesha utayari na tumeonyesha ushirikiano. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Gevas Urasa yuko hapo nyuma ya kamera, na ofisi ya uhusiano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kutoka hapa Dodoma. Asante na bye bye mtazamaji.
Enyi wananchi wetu, tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na zinafuatwa. Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.